Neno la leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25 mpaka wa 37. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja akashuka njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale, alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akafika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachomgharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule alianguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa roho yangu yote na kwa moyo wangu yote na kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote. Umenituma na kuniinua nitafsiri neno. Mungu Baba, neno hili nakwenda kulitafsiri sasa. Naomba Roho yako Mtakatifu na wale wote watakaosikiliza sasa hivi na kwa njia ya simu, uwasaidie walifahamu hili neno katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Leo tunakwenda kutazama ujumbe muhimu ambao mwanasheria mmoja, huyu ni mwanasheria. Mwanasheria ni mtu anayejua sheria. Anayejua sheria kabisa. Alitaka kujua. Angalia maswali yanavyoulizwa. Tazama maswali yanavyoulizwa. Anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini? Yaani maana yake kuna kitu fulani unaweza ukafanya halafu ukarisi. Ndio alitaka kujua hicho kitu. Yaani kuna kitu unaweza ukakifanya alafu ukarisi. Anasema nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Anasema, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Swali la msingi. Angalia majibu ya Yesu. Hapa ndio utajua Yesu ni mwalimu. Yesu atakuingiza mbinguni. Angalia majibu ya Yesu. Anasema imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Sio imeandikwa nini? Imeandikwa nini katika Torati? Torati ni sheria. Imeandikwa nini katika sheria? Alafu wasomaje? Hoja hapa, imeandikwa vipi? Kwanza unajua ilivyoandikwa. Alafu la pili, wasomaje? Ungesome maandiko vizuri usikie. Nataka uelewe Yesu anavyofundisha vizuri. Anasema, na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwaje katika Torati? Swala kubwa, lazima ujue imeandikwaje katika Torati. Ujue hicho kitu. Alafu wewe wasomaje? Imeandikwaje na wasomaje? Sasa ili tujibu ile swali, tufungue Kumbukumbu ya Torati 6:4.
Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Basi, imetosha. Ukishaelewa imeandikwaje, utakuja wasomaji. Lazima uelewe hapa. Imeandikwaje, wasomaji. Unaweza ikawa imeandikwa hivi lakini unasoma vingine. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu. Wasomaji, niko kwenye kwanza imeandikwaje, afu wasomaji. Anasema sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Hapa lazima uelewe. Lazima uelewe. Kuhubiri ni kuona kilichoandikwa.
Kuhubiri maana yake ni kuona kilichoandikwa. Kama huna uwezo wa kuona kilichoandikwa, huwezi kuhubiri Injili. Nasema wasomaji, wasomaji na imeandikwaje? Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Hebu elewa. Hapa hivi, hapa mmeshawahi kuona Bwana mmoja anakata mkaa? Mmeshawahi kuona Bwana mmoja mpita porini ukamwona kuna Bwana mmoja anakata mkaa pale? Mmeshawahi kumuona? Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Elewa hiyo sentence. Wasomaji, imeandikwaje katika Torati? Wasomaji. Ngoja nirudie vizuri. Nataka uelewe jinsi unavyotaka usome Torati. Imeandikwaje na wasomaji? Hebu twende. Anasema sikia e Israel, sikia neno la Mungu linakuja kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Sikia e Israel. Sikia, yani endelea kusikia Israel kwamba Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Elewa Kiswahili hapo. Anasema sikia e Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Hebu twende ili unielewe vizuri. Twende Marko 12:28.
Wakisemezana naye akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Endelea.
29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Natosha. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Torati imeandika vizuri. Sikia e Israel. Sikia Israel. Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Wasomaji, imeandikwaje na wewe wasomaji? Unaelewa nini maana ya Bwana mmoja? Bwana Mungu, yani Mungu wetu sisi aliingia katika mwili akawa Bwana mmoja. Ni Mungu aliyeingia katika binadamu. Bwana maana yake ni mtu. Ni Mungu mwenye nafsi ya mtu. Ni Mungu mwenye Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Wasomaji na imeandikwaje? Elewa Kiswahili hapo. Wasomaji, Yesu anataka kujua unasomaje Torati na imeandikwaje? Watu wengine wanakuambia Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu yeye. Ni mtume. Ni mtume, ni mtume tu. Nataka nielewe. Hebu turudie sentensi vizuri. Hebu turudie hapa, nasema. Na mmoja wapo waandishi akafika, akamsikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yaani katika mpangilio wa amri ni ipi iliyo ya kwanza? Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hebu tuseme wote, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yaani katika duniani kuna Mungu anaitwa Allah. Mungu anaitwa Allah. Lakini sio Mungu wa Bwana mmoja. Sio mtu aliyokuwa Mungu. Sio nafsi iliyobadilika ikawa Mungu tukamwabudu. Sio huyo. Yaani katika dunia yote Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hii ndio amri iliyokuu. Ya pili ndio hii inafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Mpende jirani yako kama nafsi. Ya pili ndio hiyo. Kwa hiyo huyu mtu, amri ya kwanza iliyo kubwa ni mpende Bwana Mungu wako. Bwana wetu ni mmoja. Turudi Luka 10:25. Mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji. Akasema, akajibu, mpende Bwana Mungu wako. Hakuweka neno sikia. Alafu hakutueleza sawa sawa Bwana ni mmoja. Alijibu kimakosa. Yesu akaamua kuachana, kama nenda kafanya hivyo na wewe utaishi. Maana yake nenda kafanya hivyo na wewe utaokoka. Lakini tukiendelea kusoma kwa pale kwenye Marko, yule bwana alifika akajua, kweli kweli huyu bwana tukimpenda huyu Mungu kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote tutaurithi ufalme wa mbinguni. Sasa hapa swali linakuja, swali linakuja. Kwanza uelewe akili ni nini, roho ni nini na nguvu ni nini. Tuelewe haya maneno. Nataka leo ukitoka hapa unajua utaendaje mbinguni. Yaani ukitoka hapa leo utajua utaendaje mbinguni. Sasa hebu tuangalie. Anasema, akamwambia, imeandikwa katika Torati, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Sasa hebu twende taratibu. Nataka nikufundishe leo. Roho ni nini? Moyo ni nini? Nguvu ni nini? Akili ni nini? Yaani umpende Mungu, umpende Mungu sio kama nafsi yako, kuliko nafsi yako. Kuliko hiyo nafsi yako ulionayo hapa. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama umepita mahali ukamkuta jirani yako ameanguka, ananuka, ana vidonda, ni kichaa, amelala kwenye shimo, umpende kama nafsi yako, umchukue umpeleke nyumbani kwako, ukae naye sebuleni, naye kitanda kimoja, ule naye, ananuka na yale madonda, ndio umempenda kama nafsi yako. Sasa la pili, umpende Mungu kwa roho yako yote. Yaani ndani ya moyo wako na nje ya moyo wako. Nguvu ziko nje ya moyo. Akili iko ndani ya moyo, lakini nguvu ziko nje ya moyo. Uliwahi kumpenda mwanamke akakwambia twende ukanisaidia kulima shamba langu? Kuna mtu ameshawahi kupenda hicho kitu? Ukaenda pale kwenye lile shamba, utalima kwa nguvu zako zote. Si umempenda Bwana?
Utalima, utapalilia ili uonekane kwamba huyu baba ananipenda huyu. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa sasa tunapozungumza umpende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote, maana yake ni kwamba uhakikishe hizo nguvu zako ulizonazo wewe na ngoja nikwambie, unapotaka kufuga kuku lazima utumie akili. Mtawekea vipi chakula? Wasije wakamwaga mwaga. Akili inatumika moyo ukiamua. Moyo ukishaamua, ukishampenda mwanamke ndio akili itatumika, utamfuataje? Haiwezi ikatumika akili kabla moyo hujataka. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo akili ndio, moyo ndio unaanza. Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Kwa roho, roho iko ndani ya moyo. Kwa roho yako yote, yani ndani yako na nje yako. Mipango unayopanga kwenye akili yako yote impende Mungu hivyo. Alafu jirani yako jinsi unavyojipenda wewe umpende hivyo hivyo. Sheria inatudai vitu ambavyo hatuwezi kuvitimiza. Hatuwezi kuvitimiza. Akamwambia nenda basi ukafanye hivyo wewe. Kafanya hivyo utaishi. Sheria inatudai vitu ambavyo hatuwezi kuvitimiza. Viko nje ya uwezo wetu wa kibinadamu. Sasa tunaendaje mbinguni? Sasa kwa sababu sheria inatudai madai ambayo hatuyawezi. Mtu ana, yani ni wangapi? Hapa Yesu alitumia mfano. Kuna Mlawi mmoja na kuhani mmoja alipita akamwona mtu ameanguka. Wewe umeshapita ukawaona watu wenye shida wengi ukawacha hapo chini. Ukapita kando. Wengi wengi wengi. Kwa hiyo kwa maana nyingine huwezi kwenda mbinguni. Wewe umpende jirani yako kama nafsi yako. Ukisikia mimi nina kansa ya titi, utakubali niwe mume wako? Utakimbia. Una maana unipendi kama nafsi yako. Sasa ni vipi utakwenda mbinguni? Huyu mwanasheria alikuwa anataka kujua nifanye nini ili niurithi uzima milele. Katika haya yote yameandikwa katika Torati na sheria ndio inatudai hivyo. Sasa tufanyeje twende mbinguni? Hii ndio hoja nataka kujibiwa leo. Tunafanyaje twende mbinguni? Hebu twende Wagalatia 3:21.
Basi je, Torati haipatikani na ahadi za Mungu?
Haipatani.
Haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuisha, yakini haki ingelipatikana kwa sheria.
Ya, asante sana. Asante sana. Sheria inaweza ikafufua mtu kaburini? Swali linalojibiwa, kama kungekuwa na sheria inaweza ikamfufua mtu kutoka kaburini, hiyo sheria ingelikuwa ya maana sana. Sheria haipatani na ahadi za Mungu. Sheria inatudai lakini haipatani na ahadi za Mungu. Ndio swali nataka kujibiwa hapa. Paulo amelijibu vizuri. Anasema Torati haipatani na ahadi za Mungu. Hasha, kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuisha, yamkini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limefunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Andiko limefunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Yaani ukikaa wewe unatimiza sheria, unafikiri mimi nitatawaza, sijui nitakwenda nitafunga, sijui nitafanya nini. Unatimiza sheria. Andiko limeafunga yote hayo yote utakayoyafanya. Kama wewe unatimiza sheria, unampenda Mungu wako kwa kutimiza sheria, andiko limeafunga yote chini ya dhambi. Yaani yote unayofanya hapo ni dhambi tupu. Ukifanya hivyo vitu vyote kwa moyo wako unatimiza kwa sheria, unaenda kwa sheria, andiko limeafunga yote chini ya dhambi. Uko chini ya dhambi. Wewe unakwenda mbinguni sio kwa sababu unatimiza sheria, ni kwa sababu una ahadi ya kurithi uzima milele.
Amen.
Kwa sababu una ahadi. Ahadi ndio kitu kinakufanya urithi uzima milele. Hapa Paulo amefafanua kwa kirefu sana. Nitasoma kidogo ili upate picha. Anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alithibitishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Ahadi zilinena kwa Ibrahimu. Hapa ndio naomba ufungue moyo wako unisikilize. Niko kwenye kiini cha mahubiri. Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Anasema Ibrahimu kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa kana kwamba ni mmoja, mzao wake, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano likithibitishwa kwanza na Mungu, Torati ilitokea miaka 430 baadaye, hailitengui. Torati ilikuja miaka 430 baada ya ahadi kuja. 12:7, 12:7.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Endelea.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Natosha.
Akamjengea.
Anasema Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, Nawe uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Atambariki Ibrahimu, atabariki uzao wake, na katika yeye mataifa yote yatabarikiwa. Ilikuwa ni agano, mkataba. Agano maana yake ni mkataba. Mungu ameanza na Ibrahimu. Kwanza nitakubariki, nitakuzidishia uzao wako, alafu taifa lako litabarikiwa na dunia nzima itabarikiwa kupitia wewe. Tuelewe hapa, tusome ili tuelewe vizuri hapa, tusome 22 22:18.
Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Ya, katika uzao wako mataifa yote ya duniani. Yaani wewe endelea kuzaa Ibrahimu, endelea kuzaa, lakini katika uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Kwa hii ni ahadi ilishatolewa. Ahadi imetolewa, sheria ikaja miaka 400 baadaye. Sheria ikaja miaka 400. Kwa hiyo sheria haiwezi kutengua ahadi ya Mungu. Huyu mwanasheria anauliza, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, imeandikwaje katika Torati? Imeandikwaje? Swala kubwa, imeandikwaje? Ahadi imeanza, afu sheria ndio ikaja. Sasa huyu mwanasheria anataka kumuuliza Yesu, nifanye nini nikatimize sheria au nafanya nasubiri naenda mbinguni kwa ahadi? Sasa Yesu akamwambia, wasomaje katika Torati? Akasoma. Hebu tuangalie vizuri. Kwanza uzao ni nini? Uzao unaozungumzwa hapa ni nini? Ujielewe wewe uko kwenye uzao wa Ibrahimu. Uko una ahadi ya kwenda mbinguni. Ibrahimu ndio alianza. Akaja Isaka. Isaka akazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Mama yake mke Isaka, Sara, alikuwa na miaka 90. Akazaa mtoto akamwita Isaka. Isaka maana yake ni kicheko. Isaka kicheko. Kwamba mtu wa miaka 90 anapata mimba amzae mtu ni kicheko kwake. Kwa hiyo Isaka akazaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayehuisha kitu. Tukaja Ibrahimu ndio alianza kuamini, akapewa ahadi. Akaja Isaka akazaliwa kwa njia ya Roho. Akaja Yakobo, Yakobo akazaliwa kwa njia ya Roho vile vile.